Msemaji wa taifa Haji Sunday Manara anaendelea bwana kufurahisha, lakini pia anaendelea kujifurahisha na yeye mwenyewe kuelekea kwenye mbio za kuwania taji la VPL kwa msimu huu, lakini pia wanakuwa ni mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia anaendelea kuwatania bwana watani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africans kwa kuwaita utopolo. Hili neno utopolo bwana lilitoka kwa moja kati ya shabiki makini kabisa wa Young Africans, ambapo Young Africans iliwahi kupoteza mchezo, lakini wakati ambapo anafanyiwa mahojiano na kuita klabu yake ni Utopolo, na hilo jina ndo lilitokea hapo, na mpaka sasa hivi Haji Manara msemaji wa Simba analitumia bwana kwa ukubwa sana, na akiwa anaizungumzia Young Africans basi hawataji jina lake, anaitaja Utopolo. Sasa leo ameonekana kuendeleza utani wake bwana kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti bwana ratiba ya kamati zitakazohusika katika sherehe za ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Inabidi ikumbuke kwamba Simba zimesalia alama tatu tu kuweza kutangazwa kuwa mabingwa baada ya mchezo uliopita kupata ushindi wa bao 2-0 pale Sokoine jijini Mbeya kukichapa na Mbeya City. Lakini mchezo ujao watakutana na vijana kutokea huko huko Mbeya, na wazungumzia Tanzania Prison kutokea katika dimba la Sokoine. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ameposti picha, lakini caption yake ilikuwa imeandikwa kwamba anataja kamati zitakazohusika katika uandaaji wa sherehe za ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Akifanikiwa kushinda mchezo ujao, basi hakuna zile figisu figisu tena, wekundu wa Msimbazi wanakuwa tayari wametangazwa kuwa mabingwa. Alianza na klabu ya Ruvu Shooting, wao akawakabidhi bwana swala zima la ulinzi, watakuwa ni wao. Lakini wana lambalamba Azam FC amewakabidhi sekta ya vinywaji. Nafahamu bwana Azam bwana kwenye masuala ya vinywaji hakuna shaka kwenye hilo. Lakini Mbeya City ambao walitoka kuchapwa na Simba bao 2-0 mchezo uliopita, aliwaachia kwenye sekta ya upambaji bwana, yale mambo ya kupamba nini. Lakini wakatamiwa kutokea Manungu Turiani Morogoro, Mtibwa Sugar aliwaachia kwenye sekta ya chai, huku Mbao FC wao watakwenda kutafuta kuni. Hawa si wakatambao kutoka Mwanza, basi watakwenda kutafuta kuni za kupikia, huku Tanzania Prison kutokea Mbeya wao wameachiwa jukumu la upishi. Akaja kumalizia na Utopolo bwana, kuosha masufuria, lakini pia usafi na kupiga deki kabla na baada ya tafrija. Lakini ameendelea kusisitiza na kusema kwamba uto inabidi wawahi bwana kutokana na uzito wa majukumu yao. Haji Manara amezungumza hayo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha, lakini hiyo ndio ilikuwa caption yake kuelekea kwenye sherehe za ubingwa. Yote hii ni furaha alionayo bwana, kwa sababu ni kwa muda mrefu pia wekundu wa Msimbazi hawajafanikiwa kutoa taji hili bwana kwa mara ya tatu mfululizo, na wakifanikiwa kushinda mchezo ujao basi moja kwa moja wanatangazwa kuwa mabingwa wapya wa VPL kwa msimu huu, licha ya kuwa ligi pia ilikuwa ina utofauti mkubwa baada ya kusimama kutokana na janga la corona. Comment yako nini kuhusiana na Haji Manara? Mimi naitwa Idmula, asante sana kwa DSTV.